Ushirika muimarishe, mfanye kazi zenu kwa kuzingatia kanuni, taratibu na miongozo ya ushirika. Sasa hivi katika maeneo mengi ushirika umekuwa ni kama madalali, hawafanyi kazi inayotakiwa ya kuwahudumia wanachama wao. Naomba ushirika muhudumie na muhakikishe mnajirekebisha, na wale wote watakaoshindwa kujirekebisha, ni moja ya kazi yangu, tutachukua hatua kali za kisheria. Tunataka muimarishe utendaji wenu wa kazi. Tatu, muongeze uwazi katika hii minada. Nimeshalisemea, tunataka uwazi kwenye minada, hakuna kificho. Tunataka nini jamani? Uwazi. Na taratibu hizi zote, toweni elimu kwa wadau, elezeni taratibu zote, watu wote wajue nini kinaendelea katika hii. Kuna mikataba ya halmashauri ambayo AMCOS mnaingia ya kukusanya halmashauri kodi na tozo za halmashauri zile sesi. Huko nyuma bodi yetu ndio ilikuwa inakusanya. Kutokana na changamoto zilizokuwepo, tumesema bodi isihusike na ukusanyaji wa tozo za halmashauri. Inawezekana tumefanya maamuzi sahihi, inawezekana yasiwe sahihi, lakini halmashauri muweke utaratibu wa namna ya kukusanya tozo zenu kutoka kwenye vyama vinavyouza kwenye minada hii. Sisi kazi yetu tutahakikisha kila makusanyo, kila tozo tutatoa hadharani ili uwazi uwepo. Sababu watu sasa hivi wanakusanya, unaweza kukuta sehemu nyingine baadhi ya kodi zisionekane. Sisi tunataka kila kodi ionekane na iingie kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo naomba halmashauri, hakikisheni mikataba mnaikamilisha na vyama vyote vinavyouza katika maeneo haya na muweze kuimarisha. La nne, nimelisemea, muimarishe na muanzishe majadiliano ya masoko ya moja kwa moja, direct export. Kama serikali tutaweka utaratibu wa kusaidia kuhakikisha mnaingia kwenye makubaliano ya moja kwa moja ili muweze kuchukua faida ya kupata baadhi ya mambo mnayokubaliana. Lakini kwenye direct export manake bei yake inatakiwa iwe ni nzuri kuliko hii bei ya kawaida. Sawa sawa? Inatakiwa iwe ni nzuri kuliko bei ya kawaida. Huwezi ukasema tumeingia kwenye makubaliano, wewe bei yako iko chini kuliko bei za kwenye nani. Bei zako zinatakiwa ziwe nzuri. Na mnaingia kwa masharti mazuri, makubaliano, namna ya kuboresha zao, namna ya kusambaza pembejeo, namna ya kuweka kila kitu. Hili litakamilika. Lakini jambo lingine, soko la bidhaa TMX. Muda wa maneno mengi nini umeisha. Tumeshazindua. Tumeshakubaliana tunaanza. Tulikubaliana mwezi wa 9 ni mwezi wa kuanza kutoa elimu kwa wadau mbalimbali namna mifumo hii itakavyofanya kazi. Nataka nione taratibu zote zinakamilika, wananchi wanaandaliwa ili kusudi tuweze kufikia katika hatua ile ambayo tunaitarajia. Ni imani yangu kama haya mkiyafanya, basi tutaweza kukamilisha, tutaweza kufikia yale malengo tuliyotarajia. Tunataka mwisho wa yote kilimo kiendelee kuwa ndio kinaongoza katika sekta zote kwa kutoa mchango mkubwa katika pato la taifa. Sasa hivi kilimo kinachangia asilimia 28.7 kwenye pato la taifa. Tunataka kifike hata asilimia 40 kwenye pato la taifa kama mifumo hii itakamilika na elimu nzuri itatolewa. Lakini tunataka kilimo kiendelee kuwa ndio kinaongoza katika kuleta fedha nyingi za kigeni hapa nchini kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Tunataka kilimo iwe ndio chanzo kikubwa cha malighafi za viwanda vyote vilivyopo. Na tunataka kilimo kihakikishe kwamba chakula na usalama wa chakula unakuwepo na lishe inaimarika katika nchi yetu hii. Haya yote yanawezekana. Lakini mwisho nataka niwaombe, hapa kuna viwanda vya kukoboa, si ndio? Sijajua viko vingapi mkurugenzi, viko vingapi? Viko vinne. Katika maeneo mengine nimeyakuta Kagera, kuna kubaguana, wanataka kiwanda kimoja kibangue, vingine havipewi mzigo. Sisi azma ya serikali ya awamu ya 5 ni kuhakikisha viwanda vyote vinapata malighafi za kubangua, vyote vipewe mzigo, vibangue. Lakini bei sio mwingine achaji bei sijui za ajabu. Bei ziwe safi na wafanye kazi vizuri na wawe na mitambo mizuri ya kubangulia. Mkoboe vizuri, Tupate kahawa safi yenye ubora unaostahili, kila mtu apate malighafi. Hii itatusaidia. Hatutaki kuona viwanda vilivyoanzishwa vingine vinakufa kwa kukosa malighafi. Tunataka zote hizi ziwepo.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya WazoHuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.